Mvutano unaongezeka nchini Kenya huku vijana wa kizazi cha Gen Z wakianza maandamano kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Ongezeko hilo la hivi karibuni limefanya gharama ya mafuta kupanda kwa kiwango ambacho wananchi wengi hawangeweza kumudu. Jambo linalozua hasira kubwa hasa miongoni mwa vijana. Kupitia mitandao ya kijamii, vijana hawa wamekuwa wakijipanga na kutoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka, wakisema kuwa gharama ya maisha imekuwa kubwa kupita kiasi.
Cost of fuel should never be this harsh is now asking for patience while shifting blames to previous regime. Alas, regime they were part of. Taxes remain high and the system like SHA are not delivering as expected, yet the cost of living for Kenyans counts to rise.
Dr. William Samoei Ruto and his regime must immediately, as Kenyans, we shall not be treated into these games.
Waandamanaji wanasema kuwa kupanda kwa bei ya mafuta kumesababisha pia kupanda kwa nauli za usafiri, bei ya chakula pamoja na mahitaji mengine muhimu. Baadhi yao wametoa muda wa mwisho kwa serikali kuchukua hatua, huku wengi wakipanga maandamano ya kitaifa katika siku zijazo. Hadi sasa, mamlaka bado hazijatoa majibu kamili kuhusu maandamano hayo. Lakini hali inaendelea kuonyesha uwezekano wa kuongezeka kwa maandamano hayo kote nchini.
We are not going to be swayed by political intimidations. Hizi vitu tumezoea. Na sisi tunasema hivi, sisi kama Linda Mwananchi hatutatishwa na mtu yeyote. We are going to stand with the people and ensure that we transform this country. And our leaders, whether they're intimidated, whether they're arrested, whether they're abducted, whether they are beaten up, like you did to Osotsi, we are telling you we are not going to be shaken.
Tuesday is Tuesday. If they cannot listen to our grievances, we are declaring maandamano on this Tuesday. I've talked to you cannot tell us that of current that common mwananchi uses paraffin.
Punguza bei ya mafuta. Mafuta ndio kila kitu hii Kenya. Bila mafuta hakuna maisha. Mimi kama young women nimetoka Gikomba.
In the next 36 hours, this fuel should be reduced so that our people will be able to cater for their needs, day-to-day needs. We who come to work every day, our children are hustling. We will not sit and watch them being ruined, their future being ruined left, right and center by this regime that has no sense for the common mwananchi.
Kadri hali inavyoendelea, macho yote yanaelekezwa kwa hatua itakayochukuliwa na serikali pamoja na msimamo wa kizazi hiki kinachodai mabadiliko. Nikiripotia runinga ya TAS, mimi ni Alan Ochieng.